Yes. Cosmo baby, Cosmo izi kazi. Mwanaume kamili, mwanaume tosha. Mimi COSMO CHOY, mbunge mtarajiwa eneo ya Embakasi East 2027, asubuhi na mapema. Mimi ndio msemo kweli kwa miaka mingi. Ninataka kutoa shukrani zangu kwa mbunge wa Nyaribari Chache, Zaheer Jhanda. Wewe ni mwanaume ainomo saja kabisa. Unajua hii siasa kwa mtandao hapa ni kitu tofauti na kwa ground. Nimeona watu wengine wakisema Pegas, na hawa watu wanaitwa Pegas ndio upiga kura. Wale ambao wanaitwa Pegas, hata wale walienda status wakabebwa vitu, hao ndio wako na kura. Mnaweza kusema tiare Pegas walienda huko kuchukua nini? Ndio hivyo. Pegas ndio upiga kura na lazima wakuwe Pegas ndio wapate. So usiende kutarau watu. Nimeona kwa masista hii kutaja huko Nyaribari Chache leo ikiwa Monday. Mheshimiwa Chanda, Zaheer Jhanda ameenda kama Nyaribari Chache member of parliament elected na kura mingi. Kwa hiyo mashishi alikuwa amepangiwa kufika huko, watu wakampigia kelele. Guess what? Ati kumwembarrass, ati aibike. Mheshimiwa Chanda, Zaheer Jhanda akatoka. Kutoka hivi wananchi wote wakatoroka kwa hiyo mashishi. Wakamfuata nyuma. Watu wakaanza kusema ni Pegas. Hiyo hao watu mnaita Pegas ndio walimpea kura na ndio watamfanya tena apate second term. Ametoka na watu yote. Wale watu wa opposition wa Matiang'i wamebaki huko, wale wa matusi. Wale wenye shida wamepata, wamebaki kwa dress viti. Watu wametoroka. Hiyo ni ishara kubwa vile mimi nasemanga. Usitarau mtu. Hii kwa mtandao hapa watu kuja kutusi Zaheer Jhanda, hapana. Nimeona Chanda anapata two term. Kwetu Kisii, nataka kuambia Wakenya, mtu asikutanganya, hakuna maendeleo. Matiang'i ameleta Kisii akiwa interior CS, akiwa na nguvu, nothing. Kwa ground vitu ni tofauti. Kwa social media unaweza ongea, ni kama Kalonzo huko kwao Mwingi, watu hawamtambui yeye, anakuja na helicopter, barabara hana, hakuna kitu alifanyia watu wa Mwingi. Ni kama huyu Matiang'i. Matiang'i kwa ground nimeona Nyaribari Chache ishara kubwa. Watu wanapenda mbunge yao Zaheer Jhanda kama pesa. Ameenda amewaturesi, anasema ya rais itakuwa ngapi? Mbili, tamu mbili. Au Nyaribari na ya Jhanda mbili. Two term. Vizuri ameutupia watu, yani watu wametoroka kwa hiyo masisi. Aki wacha niseme we Chanda aenomo saja kabisa. Muhindi lakini ni Mkisii, we ni ndume. Kisii saa hii watu wengi, sio wengi wanapenda Matiang'i. Kama mimi sipendi Matiang'i, alinizuia bila hata kushika mama yangu, mama akiwa mgonjwa. It took me 6 years to come back baada ya Ruto kukuwa president. So huwezi kuja hapo niambie nipende Matiang'i, hapana. There's nothing. Mimi sipendi Matiang'i and I hate Matiang'i. Matiang'i anaweza kaa hivi na yeye anatafuta namna ya kuingia kwa serikali. Hakuna kura. Matiang'i ni kitu kidogo, abana ba minto Wakisii wenzangu. Matiang'i ni kitu kidogo. Matiang'i ni kitu kidogo. Matiang'i hajasimama kiti hata UMCA. Matiang'i hajulikani. Ni ile tu alikuwa interior CS. Mnasema Matiang'i. Nani atapigia Matiang'i kura? Matiang'i aliua Wajaluo sana na Waluhya wakati wa maandamano. More especially 2027. Mumesahau hiyo. Kwa serikali ya Uhuru Kenyatta watu walikufa wengi kuliko saa hii. Watu wakiandamana, huyu mtu angeachilia mtu afanye maandamano vile mnafanya saa hii. Matiang'i alikuwa kitu mbaya. Mimi naona Kisii tuko na viti mingi ya UDA. Hapa Kitutu Chache North, Kitutu Chache North, Nyakundi, Japhet Nyakundi ataingia bila kupingwa. Kura yote Japhet Nyakundi, sababu amefanya maendeleo akiwa na rais. Japhet Nyakundi UDA anarudi. South Mugirango Osoro, Echui ni semeji yangu, atarudi. Huyu atarudi kura mingi. Kura mingi.
Osoro anarudi. Chanda anarudi. Hiyo ni vitu ngapi? Tatu. Hata kwetu basi tukisimamisha mtu wa UDA, mtu strong, tutapata candidate. Hata huko Machoge yote tukisimamisha good candidate. Kisii sio wengi wanapenda Matiang'i. Ukiuliza Matiang'i ni kitu gani, project gani kubwa tunaweza kumbuka Matiang'i, zero. Kuna Mobasi alikufa. Omobasi, na ndio mimi nasema Wakisii wengi ni Wachago na nasema you hate me, you love me. Kuna jamaa kutoka Bobasi alikuwa anaitwa Dr. Esroni Nyangito. Alikuwa PS for Health. Huyo Nyangito alituletea level 5 ya kwanza mpaka Wajaluo wakalalamika. Kisii kuna kitu tunamkumbukia. Watu hukumbuka sababu ya kufanya hivi. Hata Ongeri anakumbuka something. Huyu Chris Obura anakumbuka sababu maparapara mingi na vitu mingi Kisii alifanya. Lakini huyu Matiang'i zero. Ni maringo kipuli. Hakuna kitu Matiang'i. Matiang'i ni kitu kidogo. Wale wa Kisii sangine wananiita hey Joyce, sababu I don't like Matiang'i. Mimi sipendi Matiang'i na siwezi penda Matiang'i. Mimi napenda president sababu ni rafiki yangu. Mimi ndio nimeingia kwa ofisi ya president. Ofisi ya nani, nani anachua ofisi ya Matiang'i wa Harambee House? Hakuna mtu alikuwa anaingia huko. Afadhali mimi nilikuja nikaingia sababu Kindiki alikuwa huko. Hakuwa anapenda kwa Kisii. Sasa hivi mnasema ati Matiang'i akuwe rais, mimi naangalia nyinyi mko na kura ngapi? Sababu hakuna mcharuo. Wakati Raila alikuwa anaenda kutafuta kiti, Wajaluo walipretend wanapenda Matiang'i sababu walikuwa wanataka kiti. Sio ati walikuwa wanapenda Matiang'i. Matiang'i hakuna. Ndio mimi nataka kutoa shukrani sana sangu tena kwa mbunge wa Nyaribari, aeno Mosaja kabisa Muhindi. Zeli Janda. Yaani kwa hiyo mashishi umetoka na watu wote. Wanasema ni wewe tu tam. Usicheze na mtu. Hii mtandao hapa, matusitusi ya mtandao hakuna. Ground watu wananyamaza tu. Watu hawaongei. Watu hawaongei. Ni kama Wakikuyu hawaongei. Wakati wa kupiga kura ndio naona. Saa hii wamenyamaza wengi sababu wameona Gachagua amekosea. Sababu Gachagua amekuwa mwendazimu, mogoroki. Ebalimo yomonto. Chaneko. Yeye ni kuropoka, anaropoka paka anaenda ng'ambo, anataka kustaki Kenya na ni nchi yake. Tuonekane ni mbaya sababu ya rais wamekosana na yeye. Anaenda anaropoka vitu mingi. Anataka kustaki ati Kenya rais anaonana na materrorist, anaita Waislamu wetu wa Somali. Ati rais alienda huko Mandera akarara na akarara huko akaonana. Imagine huyo ni mtu wazimu. Kila siku Gachagua akiamuka anaamkia rais. Akipita kila state akienda ni rais. Hakuna siku uporocho mingi na ni mtu mkora. Na ni mtu tu ameingia parliament. Saa hii wamekosana na Kabogo. Kabogo sio lika, sio klasi ya Gachagua. Gachagua ni kitu kidogo kwa siasa kwa Kabogo. Amekosana na former President Uhuru Kenyatta. Amekosana na msomi Professor AKK, ati anamuita Soprano. Sababu anasikia wivu. Huyu hakuna mtu ako na wivu. Wivu ile inaweza uwa mtu. Hata anaweza kupast. Ni Gachagua anasikia wivu. Alifutwa kazi, Kindiki akachukua kazi. Kindiki anatembea Kenya mzima. Kindiki akasema hiyo ni yake. Kusema noma sio noma. Fire sio fire. Ni kama vile mimi nasema kazi mo baby kazi mo hizi kazi. Yaani anasikia vibaya. Sijaona mtu ako na wivu mbaya kama huyu anaitwa Rigathi Gachagua. Wivu mbaya. Yaani kila siku penye kanaenda aka kamuntu kanaitwa Gachagua. Ni Ruto tu subject. Kila pahali kanaenda ni Ruto tu kanaongea. Akaongea kitu ya Kenya hii miaka 2 alikuwa alifanya nini? Alipeleka maendeleo gani? Hata hiyo Central anasema atuambie ni kitu gani alifanya, sababu alikuwa na hiyo pesa inatumika saa hii for environment alikuwa nayo. Yeye alipewa ati ni ya kufight maneno ya pombe. Alipewa budget ya kufight pombe huko, pesa yote akaweka kwa mfuko. Huyu ni mwizi. Ati nipe pesa ni fight maneno ya pombe. Pombe kila watu Kenya mzima wanakunywa. Sio ati ni Central peke yake wanakunywa pombe. Alikuwa anapewa budget yake ya kufight maneno ya alika, anakula pesa yote. Kindiki anachapa kazi, anatembea Kenya mzima. Gachagua saa hii hawezi enda North Eastern, atakimbishwa. Hawezi enda hata Mombasa saa hii sababu anaita Waislamu terrorists. Kindiki anapita kila pahali anapendwa. Mwana wa Mungu, malaika.
Hii ndio Kenya tunataka. Mtu asikuje kusema ati oh, wengine nani alipewa pikipiki hiyo motorcycles, nani alipewa nini nini nini. Rais amechapa kazi. Affordable housing alikuwa Limuru huko Misri, pahali Misri itakaa huko juu hivi. Amejenga manyumba kubwa. Nani hasa afanya hivyo? Since independence hakuna. Muhindi alijaribu akajenga Nyayo, High-rise Nyayo Estate, vitu kama hii, lakini Ruto amejenga Kenya mzima manyumba. Utajiri ya nchi ni nyumba, hata Marekani ni nyumba. Affordable houses iko America. Watu wanachangiwa nyumba kama utengeneze pesa mingi, lakini nyumba nzuri, mansionettes in a good price. So sio ati nini, huyu rais mnampiga for nothing. Hakuna pahali Ruto amekosea wa Kenya. Ruto analeta maendeleo. Bomas of Kenya ni kitu ya kitambo na tuko na shamba kubwa. Instead ya hiyo shamba kulala, anajenga kitu modern mzuri, watu wanampiga nayo. Ni nini makosa amefanya? Hakuna. Ona mpira yetu amepromise yao pesa, sababu pesa ni ya serikali. Wacha watoto yetu nao wafaidike. Kumekuwa na wakimbiaji wakikimbia vizuri wanapewa. Saa hii Wajaluo na Waluhya na wale wanacheza mpira wamefikiwa nao wakule. Huyu ni rais anapenda watu yote, anaunganisha. Sio sipendi Ruto kwa sababu ya nampenda sababu ni mtu ya ukweli. Kama anaweza promise anafanya, kama hafanyi ni pesa amekosa. Lakini wakati iko anafanya. Maparapara anachenga huyu jamaa. Yeye aliingia kwa serikali tukiwa na loan. Uhuru alikuwa amechukua loans mingi kuchengea SGR, akachukua SGR kutoka Mombasa akapeleka mpaka kwa mashamba yao huko Naivasha. Nani analipa hiyo pesa? Ni nyinyi taxpayers. Ruto ameingia kama iko madeni na yeye anaendelea kulipa madeni na anafanya kazi. Ni nini mnataka yeye afanye? Ni nini Kalonzo anaweza fanya? Zero. Matiang'i zero. Gachagua hawezi akasimama kiti, ako impeached. Sheria yetu ni hivyo. Yoyote asitegemee aseme oh, Gachagua atakuja simama, hawezi simama. Na hakuna mtu wa kutoa Ruto. Nawaambia wana wa Mungu, wa Kenya wenzangu, wadogo kwa wakubwa, hakuna mtu wa kutoa Ruto. Mtu angetoa Ruto ni Raila. Raila sasa hivi wameshikana na Papa. Imagine Papa waende kampeni wakiwa na Ruto pamoja na Kindiki nyuma yao, waende kampeni, Papa mwenyewe. Papa ndiye ana control Western, Papa ndiye ana control Nyanza. Wachana hata kwa Kisii wengi, hata Matiang'i simama hakuna kitu. Luo Nyanza yote wanapigia Ruto kura yote. Na saa hii wamegundua wakati wa Uhuru Kenyatta, wakati wa Kibaki hawakuwa wanapeana ID kwa Western na kwa Luo Nyanza, sababu wangekuwa watu wengi. So haikukuwa inapeana, ndio maana Interior CS, I mean Interior PS ilikuwa inapewa watu wa Central. So kupeana ID ni ngumu kwa watu wa Central, wa Nyanza na Western. Sasa hii wamegundua kura iko mingi. Wajaluo wako wengi hawakuwa wanapiga kura. Sasa hii watapiga kura, watapata opportunity, watashika IDs na Western. Ni wengi walikuwa wamefinyiliwa, sasa hii wamejua. Watu wa North Eastern ni wengi sana. Wengi sasa hii wanashika ID, ndio mtajua North Eastern iko na kura. Sasa hii Ruto amepeana nafasi kila mtu ashike, Mkenya ni Mkenya ashike ID. Ndio utaona North Eastern kura yote ni ya Ruto. Coast yote ni Ruto. Bali Raila alikuwa anapata kura. Rift Valley yote including Turkana, Pokot na hawa Maasai wote, wachana wale wa Kikuyu kwa kafaa Maasai wa Kajiado na Narok, wote ni Ruto. Wajaluo wote wanapigia Ruto Nyakwar Ramogi. Western hii kura yote ni ya Ruto. Ukambani kama Kitui, Ukambani mingi hawataki maneno ya Kalonzo. Wakikuyu wengi wanapenda Ruto. So Ruto atashinda more than 60, mtashindwa inatoka wapi? Na Ruto akipata second term ndio mtajua yeye ni mwanaume. Amutaleta hii meme. Sasa hii amenyenyekea sababu anakuwa mpole tu, lakini akipata second term ndio utajua yeye ni simba, ni siburi. Amutafanya hii mchezo mchezo ndio mtajua yeye ni rais. Huyu rais namtetea sababu sio mtu mbaya. Ona Gachagua anatoka Kenya, anaenda kuharibia nchi yake. Alafu sasa anataka kurudi Kenya pahali ameharibu kwa wasungu. Wasungu wako na mashida, tumekaa Amerika siku mingi. Kila administration iko ikifika 2028 tutakuwa na new president ya America.
So yeye anaenda kustaki Kenya ndio, yani kama mchinga, kama kumbavu. Ati unastaki kwa watu wengine tuonekane sisi ndio wabaya. Ni mtu aina gani huyo? Akili yako nayo kweli? Na anarudi Kenya, anaenda kuharibu China nje, ati anataka kuharibia rais kura. Nani anastaki rais? Kila nchi iko na shida yake. Sasa akiripoti huko nani ni nini itafanyika? Sababu ako na akili ndogo. Huyu Gachagua kama mtu ako na akili, hana akili. Mtu gani anaweza kubayuka bayuka kila mara anaenda kuripoti? Hata wewe ukuwe na bibi yako, huyu ni bibi yako. Saa ingine yeye ni mchawi na mumekaa na yeye. Vitu ingine unameza, vitu ingine uwezi ukamwanika, unaacha tu unasema ni wangu, sasa nifanye aje? Unamfunika uchi yake. Uwezi ukaenda ukaribia bibi yako kuambia watu bibi yangu hako hivi. Vitu ingine uwezi toka hapo aende kuharibia nchi, ati unataka kuharibia Kenya ati sababu Ruto alikufuta kazi, unataka kuleta Mastercard Senate ya America iende kudiscuss Kenya. Hata huyo senator mwenye anapeleka huko next time hata kuwa atafutwa kazi. Hana nini? Hakuna kitu itafanyikia Kenya hapa ati umepeleka Mastercard ati sasa ndio nini? Hakuna. Ati unaita Ruto ni terrorist, anadili na Al-Shabaab. Wewe ni mkora. Maji ni kila siku kamutu kanaitwa Gachagua, kila siku kanaongea juu ya Kenya. Kama umekuja Marekani, tumekaa Marekani miaka mingi Gachagua. Kama umekuja tembea, ukule hamburgers, ushibe, wache mambo mingi. Maneno ya kubayuka bayuka hapa kuharibia nchi yetu. Hii this is Kenya. Hii ni Kenya yetu. Kila nchi iko na shida yake. Tanzania iko na shida mingi, dictatorship mingi. Ni nini, ni nani amemfanyia dictatorship? Uganda ndio hiyo. Hapa kwetu mnaenda maandamano, mnafanya, mko na uhuru ya kutosha. Alafu wewe unatoka hapa unakuja sasa unaenda kustaki Kenya kwa nchi nyingine. Sasa itafanyia Amerika, itafanyia nini Kenya? Itafanyia nini rais? Rais wetu hapa hakuna kitu itamfanyia. Kila nchi iko na katiba yake na mambo yao. Sasa wewe nani anaonekana mjinga? Ni Gachagua anaonekana mjinga. Mtu mkubwa unaenda kuongea vitu kwa wazungu huko, kuanika nchi yako, wewe ndio mjinga. Sichaona kama kuna mtu wako na akili Kenya hii. Kutoka leo, toroka huyu Gachagua ni mtu mbaya. Gachagua ni wrong person. Gachagua ni mtu shetani. Gachagua sio Mkenya. Unataka kuuza nchi yetu, kutuharibia na vile tunaendelea vizuri. Saa hii rais ameshika moto, kila kitu imeshika moto. Saa hii ndio naona kazi inafanyika, anafanya hivi, anafanya hivi, mchapakazi. Kindiki ndio hiyo anatransfer Kenya mzima, anaunganisha kwa Kenya. Ile pesa iko kidogo kuliko kukaa kwa benki, watu kapata. Hata mtu ukipewa 5,000 mwingine 5,000, hiyo inasaidia kuliko hiyo pesa ikae kwa benki. Gachagua alikuwa, mbona yeye hakufanya hii empowerment? Mbona yeye hakuenda? Yeye alienda akaitisha tu share yake, pesa yake ya kufight maneno ya pombe. Hiyo tu ndio alikuwa anashughulika pombe, asaidie maneno ya pombe kwao Central, sio Kenya mzima. Kila mtu ni mlevi. Alikuwa anaangalia nyumbani, anapewa budget kubwa, anakula yeye na pesa na bibi yake. Walipora pesa wakakula pesa. Kila mara wakati wa budget alijitishia, nipee pesa fulani ya kufight maneno ya ulevi huko Central. Alipewa budget, lakini sio kama Kindiki amepewa budget ya kuzunguka Kenya mzima kuunganisha. Hii kuunganisha ni kampeni ya 2032. Kindiki anafanya, anajitafutia kura. Sababu tukifika 2032 baada ya rais kuchaguliwa tena second term, Kindiki tutaanza kampeni yake. Wale watu wa kwanza kusupport Kindiki, Kindiki sio Mkikuyu. Kindiki anatoka jamii ndogo sana, Mutaraka. Wakikuyu wote watakaa nyuma ya Kindiki. Wote. Waembu, Watharaka-Nithi, Wameru na Wakamba. Rift Valley sababu ya rais, Rift Valley itasupport nani? Kindiki. Kindiki North Eastern itasupport Kindiki, Coast yote. Luo Nyanza akichukua PS Omolo. Mimi napenda PS Omolo. Akichukua PS Omolo, uchaguzi imeisha. Kindiki anakuwa rais. So ni the 60 president, na nimesema. Na mtakuja kusema huyu Cosma anaona mbele. The 60 president atakuwa ni Professor AKK. Professor AKK. Yaani meaning Professor Abraham Kithure Kindiki. Ndio hiyo kusema ukweli. Hiyo ndio ukweli. Hii ingine mkiita hapa T60 ati Matiang'i T60, mtu anaangalia. Na juzi nimeona Matiang'i hata yeye hajui kufaa ni kama Gachagua.
Anavaa koti hivi, ni kamutu kafupi hivi, koti inaenda hivi, kombo. Angalia, ni kama Gachagua. Hawa watu wawili hawajui kuvaa. Hawajui kabisa. Hakuna president, hatuna kiongozi hapa. Nimesema hakuna mtu ya kutoa Ruto. Ruto anapata yake ngapi? Mbele. Alafu akimaliza yake, Kindiki ataingia yake mpaka 2042. Na ndio hiyo kweli, rafiki yangu tunapendana kama pesa. Professor AKK, Professor AKK, Professor AKK, yani Professor Abraham Kithure Kindiki, mwanaume mchapakazi. Umwambie anaongea soprano, unakula soprano. Unakula soprano, ati ukuje ongee, wewe ongee. Angalia sura ya Kindiki na Gachagua. Gachagua hata anakaa mwizi, pickpocket. Kama sio hii pesa angekuwa anaibia watu Nairobi hapa pickpocket, anakaa kama mwizi. Sura mbaya, ukiangalia sura ya Gachagua to be honest. Na waangalie Kindiki. Unaona Kindiki yani ni mtu msafi. Tena profesa sio mtu ya kubayuka. Huyu mtu ni bayuka. Gachagua ni bayuka. So nimewaambia ukweli ya leo kuwa Ruto atapata yake mbili, Kindiki atapata yake mbili. Tukimaliza hapa 2032, 2042, 2042 Babu Owino ndiye atakuwa rais baada ya kumaliza akiserve kama gavana ya Nairobi. Hiyo ni ukweli ya mambo. Lakini Kindiki atapata yake. Hiyo ni kusema ukweli. Tutaki tuongee sana, share hiyo kitu ifikie Gachagua ama shares. Mwambie Cosmo kama mzee mtu safi, mali safi hivi amekataa wewe, rudi nyumbani tunakungojea. Na mimi nataka kutoa onyo kwa rafiki yangu, ni kijana rafiki yangu mdogo Murkomen, akuwe tough kama Matiang'i. Gachagua akicha akamatwe ndani, afinywe finywe hiyo polisi zake kidogo, afinywe polisi, atuambie kwa nini anaenda kutuharibia China huko, alisababu maneno ya kuita Waislamu wetu alisababu, ashikwe kwa airport. Nataka kuona Murkomen kama anatosha, kama ni mwanaume. Gachagua akikuja hivi anashikwa. Hiyo ndio tu ndio ndaamini Murkomen anafanya kazi. Asipo Murkomen usiposhika Gachagua mtajua hujui kazi. Yaani lazima Gachagua afinywe na ashikwe na akae kwa seli siku mingi, apelekwe kotini, arudishwe rimande, akaekae mwezi mzima, mwezi mzima hivi ndio afunguliwe mashtaka yake. Hii ni kesi mbaya kabisa. Hii ni kesi mbaya kabisa ya Gachagua. Gachagua tunakungojea. Tunangojea wewe. Tunakungojea. Tunataka kujua kama wewe ni mwanaume. Kama yako ni kubwa. Tunataka kama kuona yako ni kubwa hivi. Ama wengine ni kidogo. Tunataka kujua hiyo policy yako size gani? Kila mtu ako na policy. Heshimu Kenya. Hii ni Kenya yetu. Tunapenda. Hakuna nchi nyingine unaenda kutuharibia huko nje, alafu unarudi hapa. Unaenda kuharibu na unarudi kwa hiyo nchi ulikuwa unaharibu. Wewe kwani uko na akili? Unaongelea sababu kama umefutwa kazi, umefutwa kazi. Sasa Muturi amefutwa kazi. Matia yule Machogu alifutwa kazi. Sasa anasema wheelbarrow imetoboka na mimi naona wheelbarrow ndio maendeleo inakuja. Sababu walifutwa kazi. Mithika Linturi, wale watu wote akina hii kijana Malala tulimfuta kazi. Na most of them ni wale walishindwa kura. Ukiangalia vizuri, Machogu alishindwa na Simba Arati vibaya sana. Rais akamuonea huruma akamweka CS for education, akashindwa kazi, tukamfuta kazi. Justin Muturi hakusimama sababu ni goigoi, hana kura kwao Embu. Mithika Linturi akapewa ministry kubwa ya agriculture, akaleta fake fertilizer, akashindwa kazi, tukamfuta kazi. Malala akashindwa na Barasa, na Barasa ataenda two term. Akashindwa vibaya. Ruto akamweka kama secretary general wa chama chetu kubwa UDA, akaharibu, tukamfuta kazi. Wale wote walishindwa, rais akawaonea huruma. Sasa ndio wanabweka bweka huko nje. Kama umepewa kazi ya CS unashindwa, ni kitu gani unaweza ambia watu? Mumeshindwa kazi. Wale watu ambao tulitafuta hii serikali, mtu kama mimi Kasimo ndio nilitafuta hii serikali ulimwengu Kenya mzima mnajua. Wachana hao watu wameingia kwa serikali mwingine mlango ya nyuma, ila mwanaume a brave man ametafutia Ruto kura ni mimi. Nikakaribisha president akiwa huko DC kutoka Dulles Airport, tukakaa naye kwa hoteli 3 days, tukateremka huko Maryland kwa university, Royal University, tukiwa na wengine tukitafuta hii serikali.
Mtu mwenye ametafutia rais kura na ametafuta hii serikali Kenya mzima, si ni mimi? Hakuna mtu mwingine. Hakuna, ni mimi mwanaume. Sitaki kuongea sana, share hii kitu ifikie Gachagua ama siasi na mashabiki yake, mwambie Gachagua tekiomaga. Gachagua tekiomaga. That's it. Aye Cosmo. Kipchumba Choi mwenyewe. I approve this message 100%. Ndani. Ndani. Mpaka ime.